Wakati huo huo, magavana kutoka sehemu ya kaskazini mwa bonde la Ufa, sehemu kama vile kaunti za Nandi, Elgeiyo Marakwet na ile ya Uasin Gishu vile vile wanatarajiwa kuapishwa siku ya Jumatatu, huku wakazi maeneo hayo wakiwa na matumaini tele. Mwanahabari Elvis Kosgei amepata fursa na kuzungumza na baadhi ya wakazi ili kupata tathmini halisi ya matarajio kutoka kwa wawakilishi wao.
Dakta mtazamaji, tukujia kwa njia moja kwa moja kutoka kaunti ya Elgeiyo Marakwet, ambapo hii leo tutakuwa tunachanganua masala wa kadha wa kadha, ikiwemo kwamba magavana hapo siku ya Jumatatu watakuwa wanaapishwa rasmi. Gavana wa kaunti ya Elgeiyo Marakwet Alex Tanui Tolgos, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Kiplagat Mandago na gavana ambaye ameteuliwa wa Nandi ambaye ni Stephen Sang vilevile atakuwa anaapishwa siku ya Jumatatu.
Mkaaji wa Uasin Gishu County. Jumatatu ijayo itakuwa siku ya kuapishwa kwa gavana wetu Jackson Kiplagat Mandago, na saa hizi ni governor elect. Kutoka Jumatatu sasa atakuwa governor, full pledge governor ya Uasin Gishu. Ataweza pia sasa kuform ile baraza lake la mawaziri. Ataweza kupeana ile notice kwa county assembly, biashara ianze, MCAs wakuwe sworn in. And then the first business ya MCAs ni kuchagua speaker ambaye pia ni candidate kwa hiyo sehemu. So Jumatatu itakuwa siku kuu kwa wananchi wa Uasin Gishu. Watahudhuria waangalie gavana wao wakiwa sworn in, akikula kiapo. Alafu kutoka hapo biashara itakuwa imeanza rasmi ya serikali ya Uasin Gishu. Sasa atakuwa governor, atakuwa na ule uwezo sasa ya muhula ya pili na ya mwisho kufanya kazi yake kama governor ya Uasin Gishu.
Ninatarajia kwamba mmoja wa hao kama Alex Tolgos ambaye ameruhusiwa kwenda term ya pili ni kumaliza ile legacy ambayo alikuwa ameanzisha. Sana sana ni kumaliza ile kazi ya watu wa Elgeiyo Marakwet ambayo aliianzisha. Najua jukumu kubwa ambalo liko mbele yake hasa ni kuunganisha watu wa Elgeiyo Marakwet. Tunavyojua ni kwamba kulikuweko na utatanishi kidogo kati ya watu wa Elgeiyo Marakwet, wale kutoka sehemu ya Keiyo na wale kutoka sehemu ya Elgeiyo Marakwet. Jambo ambalo natarajia kwamba Mheshimiwa Tolgos ataenda kuguzia zaidi ni umoja wa ule watu wa Keiyo ndio wapate kupata yale matarajio ambayo wamejiwekea.
Na labda mbali na hayo, nataka utupe picha halisi ya jinsi labda serikali ya kaunti ya Elgeiyo Marakwet ama bunge la kaunti ya Elgeiyo Marakwet itakavyokuwa baada ya kuapishwa. Nafahamu kwamba kuna ile viongozi wanatafuta uungwaji mkono ya labda kutafuta spika, kutafuta kiongozi walio wengi bungeni. Labda huu mchakato unahusia nini na itakuwa vipi? Labda tuwape Wakenya picha halisi.
Asante sana Elvis. Nilivyosema ni kwamba baada ya kuapishwa kwa gavana, hasa kazi inaanza. Ataenda ku sign zile documents, zile notices ambazo zinahitajika ya kuanzisha hasa mmoja ya mikono ya legislature ya Elgeiyo Marakwet County, hasa County Assembly. Atapo iweka sahihi ile notice ya kuonyesha kwamba MCAs wamekuwa gazetted, MCAs watatarajika governor atatarajiwa kuweka rasmi tarehe ambayo County Assembly itaanzishwa. Watapatana pale tarehe ambayo imesemekana. Na siku hiyo kazi ya kwanza ya County Assembly baada ya kuapishwa kwa MCAs ni kuchagua yule speaker, na baada ya hiyo kazi ya kuchagua deputy speaker na kuhairisha kikao hicho hadi wakati ambapo deputy bwana speaker ama mama speaker atasema. Kabla ya kuapishwa ama kabla ya kuweka ile tarehe ambayo County Assembly itaketi, bado kuna utatanishi Elvis kidogo kuhusiana na siku ambayo County Assembly itakaa. Shida ambayo inaonekana kukumba counties mingi ni kule kukosa kugazette wale nominated MCAs ambao sheria inasema kwamba lazima waruhusiwe kuparticipate katika ile election ya county speaker. Jambo kama hilo inatakikana kushughulikiwa mara moja, ndipo isichelewishe kazi ya county assembly kuanza.
Shukran sana. Huyo ni Ledisha Kitony, mmoja ambaye anamezea mate ya uspika katika bunge la kaunti ya Elgeiyo Marakwet. Vilevile pia ni mwanasheria na mchanganuzi mkuu hasa kwenye masuala yanayofungamana na tajriba hiyo. Lakini yetu sisi ni kuwa macho kuangazia kwamba siku ya Jumatatu mambo yatakuwa vipi baada ya magavana labda kuapishwa, matarajio ya wakazi yatakuwa yapi kutokana na viongozi wale ambao waliweza kuwachagua katika siku ya uchaguzi.
Naam, asante sana Elvis Kosgei huyo mtazamaji, na ndio ambaye atakayekuwa akituletea taarifa kutoka sehemu hiyo kaskazini mwa bonde la Ufa kama alivyokuelezea katika kaunti kama tatu, Nandi, Elgeiyo Marakwet na Uasin Gishu. Siku ya Jumatatu kutakuwa pia na sherehe za kuapishwa kwa magavana washindi.